There are some important characters in the Bible
Kuna watu wa maana katika Biblia
that we need to know.
yafaa tuwatambue
Their character or their behavior.
tabia zao au mienendo zao. Kwa hivyo kila mtu katika Biblia
Everyone in the Bible is named according to their character.
amepewa jina kulingana na tabia yake,
Or rather, every name has its own meaning.
au kila jina ina maana yake.
So in the book of Ruth,
Katika kitabu cha Ruthu
there are some particulars
kuna watu
that have names that we didn't know their meaning earlier.
ambao wako na majina kwamba hatukujua maana yao mapema.
But today,
Kwa hivyo leo
I am graced to let you know some of the people
nimepewa neema kuwajulisha watu fulani
and their characters.
na tabia zao.
Ruth chapter 1. Nataka ukumbuke historia kidogo kwamba katika mji wa Bethlehem, or the people of Judah in Bethlehem,
Watu wa Juda katika Bethlehemu,
there was a time when there was hunger.
kulikuwa na wakati kulikuwa na njaa.
And there are some people who decided to escape.
Kulikuwa na wengine walianza kutoroka.
They relocated to other places because of hunger.
Walienda sehemu zingine kwa sababu ya njaa.
But they didn't know that you cannot run away from hunger.
Hawakujua hawezi kimbia kutoka kwa njaa,
And you cannot run away from punishment of God.
na hawezi toroka ghadhabu ya Mungu.
So the book of Ruth, there is someone called Elimelech.
Kitabu cha Ruthu kuna mtu anaitwa Elimeleki.
This person came from Judah to go to Moab.
Huyu mtu alitoka katika Juda kwenda Moabi.
He knew that because there is hunger in Judah, he can go to Moab and find safety there.
Alijua kwamba kama kuna njaa katika Judea anaweza toroka kwenda Moab ili apate salama kule.
Not knowing
Kama ajui
that there are some other limitations apart from food.
kuna vitu vingine viko kule ambavyo si chakula tu.
Kwa hivyo kitabu cha Ruthu, mlango wa kwanza mstari wa kwanza, nitahitaji msomaji. Najua msomaji ako hapa atanisomea. Soma mpaka verse 5.
Ikawa zamani za waamuzi waliopoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Na jina la mtu huyo aliitwa?
na jina la mkewe Naomi,
Na jina la mkewe? Aha.
na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni.
Na majina ya wana wawili? Kuna watu hapo wanaitwa Malon na Kilion, si ndio? Haya.
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu.
Tumepata watu wengine Orpa and Ruth. Aha.
Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Sema amen. Kwa hivyo kuna watu ambao tumepata hapa. Kuna mmoja ambaye anaitwa Elimeleki, mwingine anaitwa Naomi, mwingine anaitwa Maloni na Kilioni. So watu hawa wanne tumepata kwamba wana hawa wawili ambao walizaliwa na Elimeleki walikuwa wameenda na baba yao na mama yao kwenda kwenye nchi ile. And when they were in Moab,
Walipoenda Moabu
they found that because of hunger that they had run from,
walipata kwamba kwa njaa ambayo walikuwa wametoroka,
there was another thing that could kill them apart from that hunger.
kulikuwa na kitu kingine ambacho kingeua kutokana na ile, ukiepusha ile anga,
Although it has not been written in the Bible.
na haijakilishwa katika Biblia.
Ili hali haijanakiliwa kwenye Biblia.
Na nataka ujue the reason why tunafanya hii ni kwa sababu kuna historia za watu ambazo haziko kwa Biblia hii, lakini zinafaa kutufundisha kitu tunachostahili kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hivyo utapata mtu huyu kama Elimeleki or Elimelech. Elimeleki alikufa na hawajaweka kwa Biblia ni nini kilichomuua. Wanawe wawili, that is Kilion and Mahlon, died, and we have not been told what made them to die. But there is something, there is a secret that we need to know today.
Kuna siri ambayo inafaa tujue leo,
That names have an impact to people or to believers.
kwamba majina yana maana kwa watu.
Nani anaweza niambia maana ya neno ama jina Naomi? Jaribu. Mtu ampe mic. Alikuwa mtu aliye na? Yes, alikuwa mtu wa kuvumilia. Lakini inamaanisha nini? Situmpigie makofi. Amejaribu, alikuwa mtu wa, lakini jina lake lina maana yake. So Naomi means lovely or my delight. Yani anayependeza, lovely, anayependeza. Sawa sawa. Mtu anayependeza, or my delight, mtu ambaye unajivunia. So alikuwa mtu, ama jina lake linamaanisha mtu wa kupendeza ama mtu anayefanya mtu ajivunie kwa ajili yake. Na karakta zake ndio ile yenye huyu amesema hapo, alikuwa mtu wa kuvumilia. So Naomi was resilient.
Naomi alikuwa na ustahimilivu.
Yeah, resilience, ustahimilivu. So she was a resilient woman
Alikuwa mwanamke wa kustahimili
and she had redemption.
na alikuwa na uvumilivu, ukombozi.
So redemption means ukombozi. Alikuwa mtu wa kukomboa watu. Na tutapata hiyo. By the way, today's topic is names and character.
Majina na tabia.
Majina na tabia. Sasa tukimaliza topic ya leo inafaa ujue jina lako linaambatana na tabia gani. So Naomi alikuwa mtu wa kustahimilifu kidogo tu. Alikuwa mtu wa ustahimilivu ama mvumilivu, na kwa sababu hiyo ilimfanya akapata taifa, akakuwa na watu ambao aliwaelekeza mahali. Bwana Yesu asifiwe. You'll come back, don't worry. Naomi alifanya watu ambao walikuwa hawana heshima wakaheshimika. Alifanya watu wakapata heshima kupitia kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo tuko pamoja. Majina na basi. So nataka tusome Ruth chapter 3 verse 3. Ruth chapter 3 verse 3. Resilience and redemption.
Kitabu ni cha Ruthu 3:3. Kinasema, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwa mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa.
Fika tu hapo. So Ruth alikuwa mtu wa kuelekeza. Alikuwa good mother-in-law. Tumesema kwamba, sorry, not Ruth. We are talking of Naomi, si ndio? Naomi alikuwa mother-in-law wa Ruth. So Naomi ndio alifanya Ruth akapata mume mwingine kwa ajili ya yeye kumwelekeza. Kwa hivyo alikuwa mtu wa kufanya Ruth apate jambo zuri ama apate mme mwingine. Wacha nifike tu hapo, nitakueleza zaidi. So we have said Naomi was resilient and redemption. That is to mean persist through hardship and grow stronger from the experience. The ability to persist through hardship, ability to persist through hardship and grow stronger from the experience. Yaani uwezo wa kuvumilia mambo magumu, uwezo wa kuvumilia mambo magumu na kukua katika, what is experience? Uzoefu, si ndio? Uzoefu, anapata uzoefu kwa mambo hayo magumu ambayo yamemtokea. Kwa hivyo Naomi ni mtu ambaye anaweza kushinda kupitia mambo magumu, na akishapitia mambo yale magumu ana uwezo wa kutoka kwa mambo hayo haraka na kupata mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaitwa Orpa. Orpa alikuwa barehaya wa nani? Wa Ruth. Kama vile tumesoma kitabu cha Ruth chapter 1 verse 4. Inasema nao wakaoa wake, hao watoto wawili wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili Ruthu. So this is the co-wife of Ruth. So Orpa inamaanisha back to the neck or turning back. Jina Orpa, O-R-P-A-H, O-R-P-A-H, hiyo ndio spelling ya Orpa. Inamaanisha turning back ama turning away. Hiyo ndio maana ya hilo jina. So siku nyingine ukiita mtoto Orpa, ujue inamaanisha kurudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Khore alala. Inamaanisha kurudi wapi? So kuita mtoto jina ambalo liko kwa Biblia haitoshi peke yake. Inafaa pia uende to the extent ya kutafuta maana ya hilo jina. Kwamba nimemuita jina lenye liko kwa Biblia ndio, lakini linamaanisha nini? So Orpa inamaanisha kurudi nyuma, turning back. Hiyo tutaipata kwa Ruth chapter 1 verse 14. Ruth chapter 1 verse 14.
Ruthu 1:14, Biblia inasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye.
Amen. So Orpa alirudi nyuma. Wakati wana wa Naomi walifa wawili wale, Ruth akasema kwamba wewe Naomi nitaambatana nawe kila mali penye unaenda. Mshaisikia wimbo unaimba, where you go I go, where you stay I stay, where you live I live, I will follow you. Where you go I go, where you stay I stay, where you live I live, I will follow. That is Ruth alisema kwamba ataambatana na Naomi. Lakini Orpa alisema wakati Naomi alisisitiza kwamba ninataka mrudi mwende mpate waume wengine sababu waume wenu wamekufa. Orpa alitii amri akarudi nyuma, lakini Ruth naye akaendelea na yeye. Sijui kama kuna jambo unajifunza pale. Unajua kwa hii topic tunajifunza tukienda mbele. So nimeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila saa sio kutii kunaweza kusababisha upokee baraka. Saa ingine kuna kutii kunaweza kukuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. So Naomi alikataa kutii maneno yale ambayo, sorry, Ruth alikataa kutii yale mambo ambayo aliambiwa na Naomi, akijua kwamba huyu mwanamke mahali penye anaenda kuna kitu kizuri naenda kupokea kule. Lakini Orpa kwa sababu yeye aliona mama amesema, mimi ni nani nipingane na mama, akaamua kurudi nyuma. Tutapata historia yake hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. So Naomi alisema kwamba anataka hawa watoto hawa wasichana warudi waende wapate waume wengine. Lakini Ruth naye akasema mimi nitaandamana na wewe. Kila mahali penye utaenda nitaenda na wewe. Hiyo Ruth chapter 1 verse 14, chapter 1 verse 15. Utapata hapo chapter 1 verse 16, sorry. Naye Ruth akasema Nikuache, nirejee, nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi. Inamaanisha kwamba Ruth alikuwa mtu wa kuweka covenant. Alikuwa mtu wa kushika agano, wa kutengeneza agano na mtu kwamba kila mahali penye unaenda nitaenda nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa na wewe ni mwanamke umeoleka kwa boma, usifuate tu kila kitu chenye unaambiwa kwa sababu wazazi ndio wamesema. Uwe na akili ya kuangalia kila jambo ambalo unaambiwa litakuwa la maana kwako, litakusaidia ama litakuwa jambo la kufanya usifikie mahali penye ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameoleka kwa uume wengine ambao ni hatari kwa usalama. Mtu ni mlevi, si kila jambo lenye anakuambia ufanye. Wewe kama Mkristo paka uangalie ile agano ambalo ananiambia ama lile sharti ambalo ananiambia ni kunielekeza kufika mahali ama halitanielekeza kufika mahali. Ukiona mahali kuna mwangaza, fata ule mwangaza mpaka siku ya mwisho. Usiwache kwa sababu kuna kitu kingine ambacho umeambiwa uende kufanya na umeamua kutii. Bwana Yesu asifiwe. So that's what we have to learn from Orpah. Kwamba usiwe mtu wa kurudi nyuma, usiwe mtu wa kutii tu kwa sababu umeambiwa. You have to follow what is right. So Orpah inamaanisha kurudi nyuma. Usije kuwa mtu wa kurudi nyuma. So we are on this person called Ruth. Atuma. Ruth means friendly or companion. A friend or a companion.
Ruth inamaanisha rafiki au mtu wa karibu nawe.
Yes. Mtu wa karibu nawe ama mwandani. Lugha sahihi mwandani. Mwandani, companion, mtu mwandani. So Ruth inamaanisha friend or companion. We have to know that.
Rafiki au mwandani.
So she had loyalty and devotion.
Alikuwa mwaminifu na mstahimilifu.
Yes. Alikuwa mwaminifu na wa kujitolea. Devotion, kujitolea. Loyal, mtu mwaminifu. Kwa hivyo Ruth alikuwa mtu mwaminifu. Tumesema kwamba inamaanisha rafiki ama mtu wa ndani. Na kulingana na Biblia in the book of Ruth, we find that she was loyal and devoted. Strong loyalty or devotion means strong feeling of love. Strong feeling of love. Ama hisia kubwa ya upendo. Hisia ya ndani, deep love involving a profound admiration and commitment to support and serve. Oh, najua kuna wale wanaandika. Loyalty and devotion is a strong feeling of love involving a profound admiration and commitment to support and serve. And commitment to support and serve. So it requires sacrifice. Inahitaji kujitolea. Mtu ambaye anataka akuwe mwaminifu na awe wa kujitolea, lazima huyu mtu awe na moyo. Kujisacrifice ni kama kujiuza. Kuuza kitu kwa ajili ya, kutoa kitu kwa ajili ya. So ndio mtu awe mwaminifu, lazima ajitolee kwa moyo wake wote. Ni vigumu sana watu kuwa waaminifu. Hata kwa ndoa ni vigumu sana watu kuwa waaminifu. Wanapoteza uaminifu haraka kwa sababu hawana huo moyo. Uaminifu lazima ikuwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie uaminifu lazima ukuwe ndani ya moyo wako. Si rahisi kuwa mwaminifu kama haujajitolea. So Ruth alikuwa rafiki ama alikuwa mwandani wa Naomi, lakini alikuwa amejitolea kwa moyo wake wote kuandamana naye na kumfuata kila mahali anakoenda, licha ya hali yoyote ambayo ataiona. Sema amen. Wangapi hapa wanaweza kuwa kama Ruth? Najua si Ruth, lakini unaweza kuwa kama Ruth.
Kwanza kuna wasichana hapa hawapendi hata mother in law. Kama umekaa karibu na mwanadada muambie, wewe unapenda mother in law? Huyu si mwanadada, huyu ni Eugene, huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wakienda kwa ndoa kwa boma, anatoa kijana wa mama, anamwambia sisi tuishi maisha yetu. In fact saa hii wenye hawajaoa nawaombea sana, neema iwatoshe. Nasikia hili. Msichana anakutoa kwa mama. Unajua watu wengine wanafikirianga ni story. Saa hii ukipata msichana sana sana unataka kumuoa, atakwambia anataka mrent. Hawataki kaa nyumbani. Atakwambia ushagoni kwa watu wenye hawana kazi. Sisi tukae mahali tujitafutie. Hiyo ni sio hoja ya kujitafutia. Hiyo ni hoja ya kukutoa kwa wazazi uishi maisha yako na yeye wangapi? Wawili. Unajua mother in laws. Hebu tupigie mother in laws makofi kidogo. Mnajua makofi ni ya nini? Mother in laws muda mwingi kama anakaa na msichana kwa boma, anaweza kuibia wewe kijana siri yenye hata wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiwaambie juu watakuwa wajanja. Nimefika tu ha? So there are some things that we have to know. Mambo ya siri sana. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mtu awe mwaminifu kwako? Lazima ajitolee na ajitume. Ruth kwa sababu ya uaminifu wake, kuna kitu alipokea kutoka kwa mama huyu. Kuna kitu alipata kwa sababu ya kujitolea, kwa kusema where you go I'll go, where you stay I stay, where you live I live. Kuna kitu alipata kwa huyo mother in law. Nataka nikuambie leo hii, wewe ni mwanamke umeoleka, shika mother in law, atakupea historia hiyo familia. Kuna wanawake sasa wanasumbukana, hajui hata familia yenye anaishi ndani iko na historia gani. Ukikaa na mother in law atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na mother in law atafanya nini? Haya. So Naomi helped Ruth to know the history of their background. Kwa sababu Ruth alikuwa Moabu. Kumbuka kwamba Ruth alikuwa Moabu. Lakini tutapata hapa mbele kwamba wakati bwanake alikufa, aliandamana na mkwe wake kwenda kwenye walikuwa wametoka awali. Kuna watu wanapenda kutoroka kwa sababu ya njaa. Kuna watu wanapenda kutoroka kwa sababu ya hali ngumu. Ninakujulisha kwamba kama Naomi alitoroka njaa akaenda kwa nchi ya Moabu, lakini wakati njaa ilikuwa imeisha akapata kwamba mume wake amekufa, watoto wake wawili wamekufa. Aliamua kufanya nini? Wanafikiria anadanganya. Hebu tusome chapter 1 verse 6. Mr. Lugard. Wanaweza fikiria anadanganya. Chapter 1 verse 6 inasemaje?
Kitabu ni cha Ruthu 1:6 inasema, ndipo alipoondoka
Sikia vizuri sana. Ndipo alipoondoka
yeye na wakweze
yeye na wakweze wale wasichana wawili
ili kurudi kutoka nchi ya Moabu,
ili kurudi katika nchi ya Moabu.
maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Hebu sikia. Naomi naye pia alikuwa mtu wa kushangaza. Vile alisikia Bwana amepea watu wake chakula in Juda, akafanya nini? Akaamua kurudi huko. Yes. Kuna wanawake wengine wanapendanga kutoroka Bwana kwa sababu ya njaa. Anamtoroka kwa sababu nyumba ilianguka. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia nyumba nyingine imejengwa, anarudi. Akisikia amepata kazi, simunisaidie kusema. Akisikia amejenga jikoni yenye ilikuwa imeanguka, anarudi wapi? Kwake, kwenye alitoroka. Sasa Naomi wakati alisikia kwamba njaa imeisha sasa kwa wana wa Yuda Bethlehem, akaamua kufanya nini? Kurudi. Usiwahi toroka mahali kwa sababu ya shida ambayo iko. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoroka mahali kwamba hii kazi, unajua hata saa hii wameongeza kazi mingi. Let me tell you, itafika mahali wataleta kazi chini, kumbe walikuwa na kujaribu tu. Si kama kuna watu washawahi enda interview ya kazi. Umeenda kazi ya kukaa hapo kwa receptionist, lakini unaambiwa sasa leo tunaomba kwamba tusaidie kufagia hapa. Hiyo tu peke yake inatoa watu wengi kwa kazi. Mimi computer scientist niende nifagie? Haiwezekani. Ukienda tu hivi mtu anakuja na anachukua hiyo position. Kwa sababu ulikuwa unapenda kutoroka. Haupendi mahali penye mambo ni magumu. Unapenda mambo ambapo mambo ni rahisi.
Naomi ran away from Judah to go to Moab, akifikiria kwamba huko ndio maisha yako mazuri. Lakini tazama, wakati alienda Moabu, akapata mume wake amekufa, watoto wake wenye alienda nao huko wamekufa, yeye ndiye amebaki peke yake. Akaangalia akasema, nikiangalia vizuri, huenda mimi ndio next. Wacha nirudi wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke ili kanisa kwa sababu mambo mabaya ambayo umeona. Usiondoke ili kanisa kwa sababu ulisikia mtu akizungumza juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke kwaya kwa sababu mtu alikusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache uasha kwa sababu mtu aliongea kwako mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lugha, guza hiji nimwambie usiondoke praise and worship sababu alisema sauti yako iko juu. Hiyo ni mfano. Haleluya. Pale pale penye uko ndio pazuri penye Mungu amekupea. Usiondoke kwa ajili ya magumu. Unaweza pitia magumu kwa maisha yako sana. Unaweza pitia magumu hata kwa kazi yako. Ukafika mahali ukaona, kwani wameona mimi ndio nitapigwa vita, wacha niondoke niende. Kumbe Bwana ameandaa kitu kizuri pale penye unatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alijua kwamba chakula kitarudi. Alijua kwamba njaa itaisha. Hakujua. Lakini vile ameenda huko amepata mabaya, ndiye amekumbuka kurudi. Kuna watu hata ile kanisa wanaondokanga. Nilisikia wana change change majina sana. Huenda ile kanisa linakufa, anaenda. Akisikia nimeona kwa YouTube, nimeona video mama director akifundisha, mimi wacha nirudi. Anaanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwelekeo kama huo ni wa watu ambao hawana msimamo. So Naomi, licha ya kwamba inamaanisha kwamba delight or lovely, alikuwa na weaknesses zake, kwamba hakuwa na msimamo, alikuwa mtu wa kutoroka mabaya, lakini alielekezwa na bwanake. Hatuwezi pia mlaumu sana. There is this person called Mahlon. Nani anaweza niambia maana ya Mahlon? Tafadhali pole, tukitaja jina na uko, ni jina lako usiwe na wasiwasi, tunajifunza tu. Mahlon. Mahlon ni M-A-H-L-O-N. M-A-H-L-O-N. Mahlon. Mahlon inamaanisha sickly or man of sickness. Just imagine, man of sickness. Mtu wa magonjwa. Mahlon inamaanisha hivyo. Ulikuwa unajua hiyo? Eli, mtu wa magonjwa. So nonyola hano halange Mahlon na haranga khulwala every day, every day, every time. Manyatsa wewe ndio ulimbandika Mahlon. Kuna mtu anaitwa Kilion. Kilion ni C H I C H I L I O N. C H I L I O N. Makilion ndio nimesikia sana sana. Kilion naye inamaanisha wasting or destruction. Destruction, uharibifu. Kilion inamaanisha uharibifu. Kwa hivyo Mahlon na Kilion majina zao zinakaribiana. Huyu ni mtu wa magonjwa na huyu ni mtu wa maharibifu, destruction or wasting. Yaani wasting ni mtu ukimpa hata chochote hawezi akakiweka. Ni mtu tu wa kutapanya, Kurusha rusha huku na kule. Najua watu walikuwa wamependa sana. Jina langu liko kwa Biblia. Mama Margaret. Tuliko Mama Margaret mno. Si yeye niliona. So Kilion and Mahlon, ukisoma chapter 1 verse 5 inasema wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. So Kilion and Mahlon walikufa kama hawana hata mtoto mmoja. Just imagine. Na walikuwa wameoa, wamekaa miaka 10 kwa ndoa, hawajapata mtoto hata mmoja. Wote hivyo wawili, na wakafa pamoja na baba yao. Na baba yao ndiye alianza kufa, alafu wao wakafa nyuma yake. So Mahlon and Kilion walikuwa na kitu inaitwa premature death, kifo cha mapema. So sijui, lakini ukiita mwanao Mahlon and Kilion, muombee kwamba asife mapema na asishikwe na magonjwa kila wakati, utakuwa umemwokoa sana.
Mtu anisomee Ruth chapter 2 verse 2.
Ruthu 2:2 nasema, naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona.
Kwanza kabla tufika hapo kidogo, shikilia tu pale. Elimelech, Mahlon and Kilion walikufa because of divine consequence for leaving promised land. That is very important. They died because of divine consequence for leaving promised land. Yaani walikufa kwa adhabu ya kuacha shamba la agano ama mji wa agano. So hiyo ilikuwa punishment. Ukiona Mahlon, Kilion and Elimelech wamekufa, walifa kwa sababu waliondoka kwa mji ambao ulikuwa mteule, wakakimbia njaa. Na walikufa kwa sababu Bwana alikuwa ametaka watu wa ule mji wapate njaa ndio wajifunze kumwabudu na kumheshimu. Walikuwa wameanza kutumikia miungu. Sasa na wao wakaona badala hiyo ni heri watoroke waende nchi jirani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa na kitu na kikafa kwa sababu ulitoroka mahali ambapo Bwana alitaka ukue. Mshaijiuliza, unajua kuna watu wanasemanga sijui nikitoka hilo kanisa hata sitaendelea, mara maisha yangu yatakuwa mabaya, magonjwa yananiandama. Sio kanisa, ni Mungu amekupa adhabu kwamba alitaka ukae in the promised land. Huenda Mungu alitaka ukae hapa, lakini kwa sababu wewe umetoroka umeenda pale pengine, anakuletea maafa. Huenda kuna mtoto ulipata kupitia maombi ya hapa, huenda kuna nyumba ulipata kupitia maombi ya hapa inachomeka, huenda kuna shamba ulipata kupitia mali ya hapa, watu wanaanza kesi. Huenda kuna mambo mengi sana ambayo ulipata, Bwana anaanza kukuletea madhara kwa yale ambayo umepata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wananiangalia wanafikiria kutoka hapa ni kutoka ile kanisa kwenda kanisa lingine. Hapana. Kuna watu wengine wako hapa hata saa hii lakini mawazo haiko hapa. Ni ukweli ama ni uongo? Yaani yako hapa kimwili lakini mawazo yake haiko kwa ile kanisa. Anafikirianga vitu vya kanisa la nje. Ako tu kimwili lakini kuna mahali anafikiria roho yake iko huko. Hata hapa hizi toa sadaka kubwa, akitoa kubwa sana ni 20 bob. Lakini utampata kuna mahali huwa anaenda anatoa 300, 500 kwa ajili anataka kujipendekeza aonekane. Wewe ni miongoni mwa wale ambao hawapo na sisi hapa. So hawa watu watatu walikufa kwa sababu walitoroka the promised land. Usiwe mmoja wa wale ambao wanapatana na adhabu kwa sababu ya kutoroka mahali ambapo Bwana amefanya nini? Amekuweka. Soma yenye ulikuwa unasoma. Sasa hapa tunataka kupata kazi ambayo alikuwa anafanya Ruth iliyomsababishia kupata mwelekeo mzuri ama matunda mazuri ya kile ambacho alikuwa anatafuta.
Kitabu ni cha Ruthu 2 mstari wa 2. Kinasema, naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda.
Anza tena, kuna kitu hapo.
Kitabu kinasema, naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Walio na Biblia, nani aliambia mwingine? Tumesoma, hiyo sio kufikiria, yenye tumesoma hapo. Naona hapa kuna watu wako na Biblia na hawasomi. Sharon, who told who? Ruth akamwambia Naomi. Sasa Biblia kila jambo linaloandikwa liko na maana yake. Tuendelee sasa.
Nitaanza pia. Naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda.
Akamwambia haya mwanangu, nenda.
Nenda.
Wanawake wangapi hapa wakifiwa wanaweza ambia mother in law niende nitafute kazi? Sio mother in law amekwambia, nisikize vizuri. Wewe ndio umeambia mother in law, naona sasa niondoke niende niwatafutie breakfast. Wangapi? Hakuna. Ruth aliambia Naomi, naona sasa niondoke niende nitafute masazo. Alikuwa mtu wa tabia ya kutafuta. Alikuwa mtu wa tabia ya kwenda kutafuta masazo. Ilikuwa ndani yake. Alikuwa mtu wa kujitolea. Hakuanza kulilia watu Vile bwanangu amelia, sasa vile bwanangu amekufa, sasa nani atanipea chakula? Vile bwanangu amekufa, sasa nani mwenye atanisaidia? Vile bwanangu amekufa, sasa nataka mother in law anipee chakula. Yeye ndiye alitoka kwenda kutafutia mother in law. Na ni wanadada wachache sana wenye wanaweza fanya hivi. Ni wachache sana, hata huenda ni nadra kupata. Ati mhana azia habire mother in law shialia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Si semi utafute yako. Utafute mother in law afanye nini? Akule. Ni wangapi? Hey. Usifikirie ni jambo rahisi. Kumbuka unatafuta vyako na unafaa utafute vya familia hiyo. Na huyu hakuwa anatafutia mother in law peke yake. Alikuwa anatafuta vyao wote hiyo familia. Kwa sababu mother in law alikuwa amerudi na kuna watu wengine walikuwa kwa hilo boma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba Bwana akupe neema, uwe mtu wa moyo wa kujitolea kufanya jambo ambalo linaweza kusaidia jamii. Usije kuwa mtu wa kulialia kila wakati. Oh, mimi nimefiwa. Oh, mimi watoto wangu hawajawahi soma. Nataka watu wanisaidie. Uwe mtu wa kusaidia wengine. Kuna mtu ataona wakati unajisumbua hivyo na atakupea kazi. Atakuwa amekusaidia zaidi. Lakini itakuwa vigumu sana mtu akupata umekaa tu sababu kuna shida fulani unapitia. Unataka huyo mtu akusaidie. Itakuwa vigumu sana huyo mtu kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka tuendelee? Sitasema yote, lakini nakatakata tu. Hata nikieleza sana kushinda hapo, wa kuelewa tu ni wa kuelewa. Kuna mtu mwingine anaitwa Boaz. Hao ni watu wangapi? Hao ni watu sita. Boaz. Boaz alikuwa ndugu ya bwana ya Naomi. Na Boaz alikuwa mkulima ama alikuwa mtu wa shamba. He was a gardener or kinsman. So this person, wakati alikuwa anafanya kazi zake na akapata ripoti kwamba Naomi kule kwenye alikuwa ameenda nchi ya Moabu, ametoka kule amerudi kwa nchi yao sasa. Na wakati ule tumesoma mahali ambapo Ruth alikuwa anasema anaenda kutafuta masazo. Wakati alikuwa anatembea akiangalia chakula hapo harakati hizo, aliingia mahali kwa shamba fulani. Kumbe hakujua hilo shamba lilikuwa la Boaz. Wakati aliendelea kutafuta pale pale, Boaz akauliza vijana wake wa kazi, huyu ni mtu gani? Huyu ni msichana gani mwenye naona kwa shamba langu? Wakamwambia kwamba huyu msichana ni yule ambaye bwanake amekufa. Mkwewe ni Naomi na amekuja kutafuta vitu hapa na pale, chakula kwa ajili ya jamii yake. Boaz akasema kwamba kwa sababu hiyo ninataka huyu msichana asije akaondoka kwa shamba langu. Bwana Yesu asifiwe. Can we read chapter 4? Chapter 4 verse 1.
Kitabu kinasema, basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale, na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita. Naye akamwita, haya wewe, karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi.
Amen. So Boaz alikuwa ameona huyu msichana. Na ukirudi chapter 3 verse 3 utapata Naomi akimwambia Ruth kwamba ninataka uoge. Hey, sijui mama mwenye anaweza ambia wasichana wao waoge. Oga uende kwa huyo mtu na ujilaze kwa malazi yake, atakuoa. Advice. Mother-in-law mubetsekho nende advice khu bakhana benyu. Bwana Yesu asifiwe. So uteshere musatsa woshindu fulani alakhuyanza. Such advices. Bwana Yesu asifiwe. So lomolome naye munjira fulani alakhola arina, atakupenda. Watu wengine unasikianga tu wanasema, sasa huyu msichana alitoka wapi? Huyu msichana anakaa njia, huyu msichana ni wa wapi huyu? Hujamfunza? Kaa na yeye mwambie watu wanakaanga hivi na hivi na hivi kwa ndoa, atasikia. Wakusikia atasikia tu, wakutosikia hatasikia. Lakini heri wewe umwambie afanye nini? Ajue. Usiseme kwamba mahali penye walipatana na bwana yake mimi sikuwa, mahali walipatana na kijana yake mimi sikuwa.
This is Naomi advising Ruth kwamba ninataka uoge na uende. Hiyo advice ilisaidia Ruth, akaenda akapata mume. So chapter 4 tunapata kwamba kwa sababu hiyo huyu mwanaume alienda akamsalimia, akamwambia kaa tule pamoja nawe. Na kuna vyakula fulani ambavyo alikuwa amempea hapo kwa chapter 3. Akimwambia nataka upelekee your mother in law, uende umsalimie. Eugene, nasikia maneno. Uende umsalimie, umwambie nimemsalimia. Nilisikia hapa vijana anaita tu msichana, analala naye na anamwambia tuonane. Huyu msichana hata mama yake hawezi kumwencourage muoe. Eli hawezi. Kuna nini chenye umepeana cha kuonyesha kwamba wewe umeanza kuonyesha mfano wa kutoa mahari? Kuna vijana wengine ni wagumu, hata 10 bob hawezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata 20 bob hawezi akatoa. Yeye ni mgumu, mali ngumu. Utapataje kitu kizuri kama wewe sio mtu wa kutoa? Kuwa mtu wa kujitolea, kuna kitu kizuri utapata. Boaz found Ruth because of his generosity. Na Boaz means strength ama nguvu, mtu wa nguvu. He was a kinsman redeemer and he is the shadow of Jesus Christ. By the way, Boaz ni great grandfather wa King David. For your information, great grandfather of King David anaitwa Boaz. Kwa sababu huyu Boaz alivyompata Ruth, walizaa mtu mmoja ambaye anaitwa kanisa. Boaz alimzaa mtu mmoja anaitwa, sema Obed. Yes. Na huyu Obedi ndio alimzaa Jese. Na Jese ndio baba wa Daudi. Tunaelewana? Ni vizuri kujua historia za Biblia, zitakusaidia mahali. Na I cannot explain the meaning of David, Obed kwa sababu hiyo iko out of our topic. So in the book of Ruth tunapata kwamba Ruth and Boaz walimzaa mtoto anaitwa Obed ambaye ni grandfather of King David. Na historia tu kidogo ya King David nikimalizia. King David ndio mtu ambaye alitoka mavumbini na akakuwa mfalme. Na huyo Orpa mahali penye alienda, hatujapewa historia katika Biblia wakati alienda kule kwenye alirudi, maisha yake yalikuwa namna gani. But research says she gave birth to 4 giants. Among them is Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Among them is Goliath, ambaye umesikia historia yake. Goliath alikuwa mtu mkubwa, hata akiingia tu hapa ndani kabla aongee nyinyi wote nyumbani. Niliona jamaa mwingine kwa mtandao anaitwa Goliath the what? Lugard, anaitwa Goliath the nani? Huyo jamaa. Lakini hata yeye afikii ule mwenye alikuwa Biblia. Huyu alikuwa mtu mkubwa ambaye alihangaisha jeshi la Israeli lote. Yeye alikuwa akisema ni kuua ni kuua. Lakini alitokana na tumbo la huyu mwanamke ambaye anaitwa Orpa. Na kwa sababu nataka usikie sana. Kwa sababu Orpa jina lake linamaanisha kurudi nyuma, na jina Ruth lilikuwa ni kuenda wapi? Mbele. Hiyo ndio ilisababisha Daudi ambaye ni uzao wa Ruth akamshinda Goliath ambaye ni wa uzao wa kurudi nyuma. So tupige Yesu makofi. That is to show you the effect of names. Kama mama yako alikuwa na jina la kurudi nyuma, omba Mungu mwambie, mama yangu alikuwa mtu wa kurudi nyuma. Akiona mambo magumu alikuwa mtu wa kurudi kwao. Na mimi nimezaliwa. Unajua watu wengine wako na majina smart, lakini kwa sababu ya your mother umeshindwa vita. Kuna watu sahi hata akiomba anataka ndoa, hajawahi pata because of one reason. Ulizaliwa na mtu ambaye alikuwa kurudi wapi? Ukienda kazi huwa inaisha. Wacha kusumbua wachawi, wachawi hawako. Huenda ni wewe tu, mama yako alikuwa wa kurudi nyuma. Na kwa sababu amekuzaa, alikuwa na spirit of rejection. Wewe ndio maana huwezi pata kazi. Kuna vita vingine tunapigananga navyo, sisi ndio tunavianzisha. Sio hata mapepo, ni kwa ajili tu ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo utoke hapo uende uchunguze jina lako linamaanisha nini, kabla uchunguze uliitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Peggy inamaanisha daughter of light. Am I right? Yes. Nani anataka nimwambie lake? Nitawaambia tukimaliza ibada. Mary. Mary inamaanisha beloved, mpendwa. Mary na Margaret ni the same. Bwana Yesu asifiwe. Beloved ama anayependwa.
Ndio maana tunasikia wewe ni Mariamu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alichaguliwa na Bwana. Alipendwa kwa upendo huo ambao alipendwa na Bwana, akapewa kibali cha kumzaa mwanao Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So jua maana ya jina lako, siku moja litakusaidia. Na usiite mtoto jina lolote. Jua maana ya jina ambalo unataka kuita mtoto wako. Mbarikiwe sana. Unless kama mtu ako na swali. Anyone with a question kwa topic ambayo tumekuwa naye leo? Name and character. Hao watu ambao walikuwa wanaishi, walikuwa wamejua kwamba wao wako sawa. Kumbe walikufa mapema. Yaani kumbe Kilioni na Malon walikufa mapema kwa sababu their names mean early death, sickness, destruction. So waliharibiwa tu kwa sababu ya jina lao. To tell you the power of the name, utaangalia mtu anayeitwa Yesu Kristo. Jina lake kwa sababu linamaanisha mkombozi, ndio maana aliweza kuwakomboa watu. That's why watu wengi wanaogopa kuita watoto Yesu. Ukiita mtoto wako Yesu utatuambia anakomboa nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina pekee ambalo haliwezi likafananishwa na majina mengine. What is your name? Guza mtu muulize, what is your name? Hallelujah. Baba, asante na kushukuru, umekuwa mwema mwaminifu asubuhi ya leo. Unaweza tu kusimama useme jambo kuhusu jina lako. Linamaanisha nini? Lina umuhimu gani? Kuna watu wengine wamesahau hata wokovu kwa sababu jina lao linamaanisha kurudi nyuma. Backsliding. I want you to overcome that spirit in the mighty name of Jesus.